Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Singida Magharibi, ninaomba sasa swali langu namba 1 liweze kupata majibu.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza miradi ya vituo vya kutolea huduma ya afya kwa kushirikiana na nguvu za wananchi kupitia mpango wa fursa na vikwazo, yani O&OD. Serikali inampongeza mbunge wa jimbo la Singida Magharibi na wananchi wake kwa kuanza ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Katika kuunga mkono juhudi hizo, serikali imetoa ruzuku ya maendeleo kwa halmashauri hiyo kiasi cha shilingi milioni 110 kwa mwaka wa fedha 2016-2017 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati katika wilaya ya Ikungi. Aidha, katika mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imetenga shilingi bilioni 1.49 kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa maboma yaliyoanza kujengwa kwa nguvu za wananchi.
Mheshimiwa Kingu, nimekuona. Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya kaka yangu Jafo, nilikuwa nataka nipate hakikisho kwa sababu hivi tunavyozungumza mimi na wananchi tumeanzisha ujenzi wa zahanati katika vijiji 19 kwa nguvu zetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri atanihakikishia kwamba zahanati hizi za Nkuninkana, Puma, Msambu, Unyangwe, Chungu, Kinyampembe, Mpetu, Mayaha, Misake, Maswea, Nsonga Ndogo, Kipunda, Jerman, Mahonda, Iyumbu, Mlandala, Kaugeri, Mduguyu, Mpugizi na Mnang'ana ambazo tumezianzisha kuzijenga ndani ya kipindi cha miaka miwili. Katika huu mgao, Mheshimiwa Naibu ananihakikishia kwamba na zenyewe zinakwenda kukamilishwa hizi ambazo tumezianzisha sisi.
Mheshimiwa Elibariki, Puma hakuna zahanati mpaka leo? Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kingu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi kama nilivyosema pale awali, nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Kingu kwa kazi kubwa anayofanya katika ile wilaya yote ya Ikungi kwa ujumla wake. Na Mheshimiwa Spika, ni katabu kwamba katika mpango wa bajeti wa mwaka huu tumetenga karibuni shilingi bilioni 251 katika local government and development grants, lakini katika hivyo karibuni bilioni 68 kwa ajili ya kuboresha vituo vya afya na zahanati ya zile maboma yalipojengwa. Lakini katika hizo nilisema pale awali 1.4 bilioni hii ni kwa ajili ya halmashauri ya Ikungi. Kwa hiyo mimi niombe tu kamati ya fedha itapokaa pale katika vipaumbele vya umalizaji wa maboma haya maeneo ambayo fedha tutawaletea, basi ni vyema katika ule mpango lazima kuhakikisha maboma haya yamekamilika, kwa sababu serikali ndio imeshafanya jambo lake hilo. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, Kingu alileta konsani kubwa ya halmashauri yake, changamoto ya afya. Na ndio maana kama serikali kwa ujumla hivi sasa tunawapelekea fedha za kwanza karibuni milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya pale Ihanja, ambao tunajua tutakuwa na theater kubwa na maabara pale, eneo lile litabadilika. Lakini hata hivyo tutakuwa na fedha zingine kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Kwa hiyo serikali iko tayari kuhakikisha kwamba wananchi wa halmashauri yote ya Ikungi ipate huduma nzuri kama tunavyotarajia.
Mheshimiwa Susan Peter Masele, mbunge wa viti maalum.
Kwa niaba ya watumishi wote wa Tanzania hasa mkoa wa Mwanza, naomba swali langu namba 3 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo la Wasukuma, Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Susan Peter Masele, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba watumishi wote ambao walisitishwa kuingizwa katika orodha ya malipo ya mishahara au payroll mwezi Mei mwaka huu 2016 waliokuwa wakipisha zoezi la uhakiki wa watumishi wamekwisha rudishwa katika orodha ya malipo na sasa wanaendelea na kazi na wamekuwa wakilipwa mishahara yao kama kawaida. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika sehemu ya A ya swali la Mheshimiwa Masele, watumishi hao wanatambuliwa kama watumishi wengine wa umma.
Mheshimiwa Susan, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ni lini sasa serikali itaondoa hii dhana ambayo imeanza kujengeka kwamba serikali haiwezi kuajiri kwa sababu haina fedha na kwamba rais ndo amekuwa akiajiri kwa utashi wake bila kufuata sheria? Swali namba 2. Serikali inajigamba kwamba imekusanya mapato mengi na imeondoa wafanyakazi hewa, lakini ni kwa nini haijapandisha mshahara wala kupandisha watu madaraja? Iwaambie watumishi ni kwa nini haifanyi hivyo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki, kwa nini hamfanyi hivyo?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nipende kusema hakuna dhana kwamba serikali haina uwezo wa kuajiri. Wote mnafahamu katika mwaka wa 2015 2016 mazoezi yaliyokuwa yakiendelea katika uhakiki, lengo letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na idadi ya rasilimali watu ambayo tuna uhakika nayo, lakini pia kujiridhisha fedha ambayo tunalipa kama kweli ni thamani ya fedha kulingana na rasilimali ambayo ipo kazini. Na tunashukuru kwa kufanya hivyo tumeweza kuondoa zaidi ya watumishi hewa 19,708 ambao endapo wangeendelea kubaki katika orodha ya malipo ya mishahara wangeisababishia serikali hasara kila mwezi ya zaidi ya shilingi bilioni 19.8, fedha ambazo zingeweza kwenda kutumika katika miradi mingine ya maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika mwaka huu tu wa fedha, tayari katika bajeti yetu tulikomiti ya serikali tutatoa ajira katika mwaka huu wa fedha 2017/18 zaidi ya ajira 52,436. Lakini pia tumeshaanza, ukiangalia katika mwaka huu wa fedha ambao tuko tunamalizia mpaka Julai, tayari tumeshatoa zaidi ya vibali vya ajira 10,184 na zaidi ya vibali vingine 4,816 pia viko katika taratibu za kutolewa kwa ajili ya kuweza kuziba mapengo yaliyojitokeza kutokana na swala zima la vyeti vya kugushi. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala zima la kupandisha mishahara pamoja na vyeo au madaraja, katika swala la mishahara mwaka huu kilichofanyika, na nimekuwa nikilisema mara nyingi, hatujapandisha mishahara ni kweli, na hatujapandisha mishahara kwa sababu bado tunaendelea kuangalia hali ilivyo, lakini pia na hali ya kiuchumi. Lakini tulichokifanya kwa mwaka huu, tumefanya nyongeza ya mwaka ya mishahara ambayo ni annual increment, na wakati wote kuanzia sasa nyongeza hiyo ya mishahara ya mwaka itaanza kutekelezwa. Kwa upande wa madaraja, tayari fedha ilishatengwa. Kuna zaidi ya bilioni 600, kuna zaidi ya bilioni trilioni 6, kuna zaidi ya bilioni 660, unisamehe, zimeongezeka katika bajeti ya mwaka huu ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana ilikuwa ni trilioni 6.6. Mwaka huu tumetenga zaidi ya trilioni 7.205, na hii itasaidia kulipa madeni ya watumishi, itasaidia pia kupandisha watumishi zaidi ya 193,166, na tunaamini wakati wote stahiki za watumishi wataweza kuzipata. Mheshimiwa Spika, hayo ndiyo maelezo ya serikali na hakuna dhana iliyojengeka kwamba hatuwezi kuajiri wala kupandisha mishahara.
Nilikuona Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Waziri ametueleza kwamba waliondoa wafanyakazi hewa 19,708 na ni dhahiri kwamba kuondolewa kwa wafanyakazi wenye vyeti feki kumeathiri zaidi maeneo ya elimu na afya. Ningependa kujua statistically ni vipi serikali, maana ametuambia wataajiri, mpaka sasa hivi serikali imeajiri walimu wangapi na wafanyakazi wa sekta za afya? Maana kuna zahanati zingine hazina kabisa watumishi, walimu sehemu zingine unakuta shule zina walimu watatu tu. Tunaweza kuona ni madhara gani watoto wetu watapata. Sasa kama walikuwa na hili zoezi la vyeti feki, walijiandaa vipi kureplace hawa wafanyakazi ambao kwenye sekta ya elimu na afya mpaka sasa hivi? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza, tumeshatoa vibali hivyo 10,184 na sasa hivi kwa upande wa elimu tayari Wizara ya Elimu imeanza zoezi la kutambua Wanatuma vyeti wale ambao walikuwa ni wahitimu na wanaostahiki kuingia. Baada ya hapo watahakikiwa na kuweza kuingia katika ajira. Ukiangalia katika walimu kwa ujumla wake, katika kureplace watumishi ambao wameondoka kwa walimu ni zaidi ya walimu 3012 wataweza kuajiriwa katika zoezi hili. Lakini pia katika swala zima la sekta ya afya tutaajiri zaidi ya watumishi 3152. Hili ni katika kuziba pengo la waliogushi vyeti feki. Baada ya hapo katika mwaka wa fedha 2017/18 ajira bado ziko pale pale 52,436 na ni kutokana na hali ya uwezo wa kibajeti.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, sijui hii mambo ya vyeti feki bungeni napo tuangalie angalie nini kidogo. Ala. Mnapiga makofi eh? Nitamwagiza katibu sasa hivi. Kwa kuwa wengine wamenuna, basi hilo hapana alitekeleze. Unaendelea Mheshimiwa Bunge na swali la Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi. Mheshimiwa Omari,
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa wilaya Kilindi mkoa wa Tanga, naomba swali namba 6 liweze kupata majibu.
majibu ya swali hilo hilo. Bado tuko Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Kilindi, yani kuanzia Songe kuelekea Gairo, ina urefu wa kilomita 111.29. Sehemu ya barabara hii kutoka Songe hadi Kwekivu Junction na mpaka Iyogwe yenye urefu wa kilomita 69.5 inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania mkoa wa Tanga, na sehemu ya barabara ya Iyogwe hadi Chakwale mpaka Ngilori yenye urefu wa kilomita 41.79 inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kwa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, barabara hii imekuwa ikitengewa fedha kila mwaka na kufanyiwa matengenezo ya kawaida, matengenezo ya muda maalum, matengenezo ya sehemu korofi, ujenzi wa madaraja na matengenezo makubwa ya madaraja. Matengenezo haya yameifanya barabara hii iweze kupitika majira yote ya mwaka. Aidha, mwaka 2014 Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitoa ahadi ya kujengwa kwa kiwango cha lami kwa barabara hii. Mheshimiwa Spika, nia ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kuwa barabara hii ya kutoka makao makuu ya wilaya ya Kilindi inayoanzia mji wa Songe hadi Kwekivu Junction hadi Iyogwe hadi Chakwale hadi Ngilori wilaya ya Gairo yenye urefu wa kilomita 111.29 inaingizwa kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa kutambua umuhimu wa barabara hii kiuchumi na kijamii, serikali itaendelea kuifanyia matengenezo ya aina mbalimbali ili iweze kupitika majira yote ya mwaka.
Mheshimiwa Omari, swali la nyongeza. Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri wa ujenzi, mimi ningependa kuuliza swali moja la ziada kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba barabara hii ni muhimu sana kiuchumi, na ukizingatia kutoka makao makuu ya wilaya ya Kilindi kwa maana Songe hadi Gairo ni kilomita hizo nilizotaja. Lakini barabara hii nyakati za mvua ina changamoto kubwa sana. Na ni majuzi tu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya alikuwa anakuja makao makuu ya wilaya, alikwama maeneo Chanungu pale kwa takriban masaa mawili. Swali langu nakuja, je, ni lini sasa Mheshimiwa Naibu Waziri atahakikisha kwamba watu wa TANROADS mkoa wa Tanga wanasimamia kwa dhati matengenezo maeneo yafuatayo, kwa maana katika bonde la Chanungu, kijiji cha Mafulila pamoja na eneo la cha Kikunde karibu kabisa na kijiji cha Gairo hapa, kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika kwa msimu mzima wa mwaka. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nilieleza katika jibu la swali la msingi, barabara hii ni muhimu sana na serikali inalifahamu hilo. Na kama ambavyo nilisema, tunatenga bajeti ya fedha na mwaka huu zimetengwa kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika majira yote. Na kwa sababu hiyo nawaelekeza TANROADS mkoa wa Tanga na TANROADS mkoa wa Morogoro kuhakikisha barabara hii inapitika majira yote.